Hajawahi kushindwa, hana historia ya kushindwa. Kama anaweza kupasua bahari ya Shamu, hawezi kushindwa kupasua tatizo lako, hawezi kushindwa kuondoa shida yako, hawezi kushindwa kuondoa taabu inayokutesa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wakapita taifa la Israeli, walipofika kule ng'ambo, wakamtukuza Mungu, wakamsifu Mungu na wakamwamini Mungu na Musa mtumishi wake. Kilichokuja kutokea, Mungu alimwambia Musa, piga hiyo bahari ya Shamu. Akapiga ikarudiana tena. Na taifa la Misri lilikuwa limetuma majeshi ambayo linaliamini. Unajua kila nchi na wanajeshi nao waamini, makomando, maaskari mbalimbali wametumwa ni maelfu ili waje warudishe wale waweze utumwani. Nataka nikuonye leo mchana wa leo, yako mapepo yametumwa ya kurudisha duniani. Kuna mapepo yametumwa ya kurudisha kwenye ukahaba. Kuna mapepo yametumwa ya kurudisha kwenye uchawi. Kuna maroho yametumwa ya kurudisha kwenye uganga uliokuwa nao. Kuna maroho yametumwa ya kurudisha kwenye dhambi ile ile uliyokuwa unaifanya, kwa sababu shetani hanaga mpya. Dhambi ile ile ambayo ilifanya Yesu akuokoe, analeta hiyo hiyo, ni anayesogeza hapo hapo. Nataka nikwambie, haitakubalika. Ukisimama na Bwana hautarudi Misri tena. Ukisimama na Bwana hautarudi dhambini tena. Ukisimama na Bwana hautarudi kwenye makorokoro tena. Sema amina, sema amina. Musa anawaambia wana wa Israeli, hawa mnaowaona hamtawaona tena milele. Na wewe iambie.